Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni kwa Samatta na Alikiba. Okay. Kwanza nafurahi sana kuwepo hapa leo, lakini kaeni mkijua kwamba hili jambo tumelifanya kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu tumekuwa tukifanya mimi na Samatta Samakiba event ya Nifuate naifanyaga Dar es Salaam na mikoani huko kwingine, lakini this time tumeona ina tija sana kuja huku kuifanya huku kwa wenzetu, ndugu zetu Wazanzibari. Ni kwa mapenzi yote yametuleta huku kushirikiana na wenzetu Fei na Bui. Ni wana michezo, mastaa, wana influence watu wengi. Hili limetutia moyo baada ya kuonesha kwamba tulichokifanya kimewavutia watu wengi, imekuwa mfano wa kuigwa, lakini watu wanaigaga katika vitu ambavyo vya msingi, vya maana, umeelewa? Vitu ambavyo vinasaidia jamii, vitu kama hivi ndio vitu bora vya kuiga, umeelewa? Walichokifanya ni kwa sababu pia kutusupport hata sisi tulikuwa tumeanzisha ili swala, japokuwa sisi wenyewe tuliona sehemu nyingine. Kwa hivyo wameona kuna umuhimu wa kufanya kitu kama hichi. Sisi tumeungana nao kwa sababu pia tunajua kitu gani wanafanya, tunaelewa uwezo wao, tunaelewa influence yao, na sisi vile vile influence yetu watu wanaifahamu. Kwa mimi na ndugu yangu Samatta tumeungana nao, tunaifanya hii kwa pamoja this time. So ni bora zaidi na inavutia kuonesha kwamba tunadumisha muungano wetu. Lakini vile vile pongezi nyingi sana kwa marais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa ambayo anaifanya kule kwa Tanzania yake. Lakini vile vile Dr. Hassan Mwinyi, kiukweli Zanzibar imebadilika vikubwa sana, sehemu kubwa sana. Mambo yapo vizuri na tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie afya, waendeleze majukumu yao ya kitaifa, na vile vile sisi hapa tuko kwa ajili ya kuwasupport, tunafurahishwa na uongozi wao. Na kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wadhamini, ndio nimeanza. Tuwashukuru wadhamini kwa kutuunga mkono. Asas, hawa ni mama wa event yetu Nifuate, mama wa events kama hizi tunazofanyaga. Wametulea tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tunakuwa tunakutana na ndugu zetu wengine, tume encourage watu wengi. Bin Slum pia hao ni mama, tumekuwa nao toka tunaanza, na watu ambao wana ubora zaidi wa hii jambo tunaolifanyaga siku zote, kusaidia watu wenye uhitaji, sio fahari. Sisi wenyewe hatuwezi kufanya pekee yetu, lakini lazima tushirikiane na makampuni ambayo yanajua thamani ya community, society. Tunafanya shughuli zetu, tunasapotiwa na jamii. Hata sisi hatuwezi kuwa na mashabiki kama mashabiki wa kusupport. So tumekuwa tukisapotiwa, sisi tunarudisha kwa kupitia hiki. Wewe unaweza ukawa hauna shida, lakini ndugu yako ana shida. Na ndugu ni yule ambaye unahusiana naye, Tanzania mwenzako, Mzanzibari mwenzako, Dar es Salaam mwenzako, labda Mwafrika mwenzako, watu ambao unarelate naye. Lazima awe Mwafrika mwenzako na wewe pia Mwafrika. Lakini hiyo misaada mingine ndio inatajwa kitaifa sasa. Watu wa serikali wanaelewa, lakini msaada, kusaidizana sio tu kwa sababu wana uhitaji, lakini pia tumeagizwa upendo. Mwenyezi Mungu ametuagiza upendo. Kwa sisi hatuwezi kufanya peke yetu. Kama sisi tuna influence kubwa, tunatumia watu kwa burudani kama hivi, tunatumia influencing yetu kuita watu wote na kuchangisha chochote tutakachojaliwa. Tumepata kwa makampuni, lakini tunataka kwa watu ambao watakaojitolea individually, chochote alichojaliwa na kuja kuangalia burudani, lakini pesa yake itatumika kwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji. Hili ni jambo kubwa sana, si jambo la kifahari. Napenda kufanya hichi ninachokifanya, Bui anapenda kufanya hichi anachokifanya, Feisal na Samatta vile vile wote wanapenda kufanya hichi tunachokifanya. Alkadhalika Asas, Bin Slum, Unique Cargo, Crown Media na wote waliotuunga mkono, Zanzibar School of Healthy and Zanako, vile vile K4S Security, wote Azam TV, tunafurahishwa, tunapenda. Umeelewa? Si kwamba tunajionyesha kwamba sisi ndio tunadhamini, hapana. It's beautiful. Ni kitu kizuri. So tuko hapa kwa sababu tumeagizwa upendo. Tumeambiwa tupendane, basi sisi tunaenda kuonesha upendo wetu kwa kuwasaidia watu wenye uhitaji. Kila mtu anakaribishwa, hatujafunga dirisha la kupokea wadhamini. Mnaweza mkatufikia anytime, hata kama baada ya event, lakini itapendeza before event ili facilitations ziweze kufanyika kuwahudumia hawa watu, kujipanga. Mwalimu wetu hapa anaitwa, mnamjua mwenyewe, maarufu, mzazi wa vizazi vingi. Ukimletea kibaya anakuletea kizuri. Kwa hiyo la msingi ni yeye pia aliona na anajitolea, kwa sababu amekuwa yani sisi wote tunaocheza kwenye vizazi vyake, yani ametufundisha wote, kina Samatta, kina Msuva, kina nani, wote tumepitia mikononi mwake. Mimi mwenyewe niliingia katika Premier League kupitia mikononi mwake. Usicheke kweli. Kwa hiyo la msingi ni kuona thamani ya mchezo kwanza, lakini thamani ya power ya influencer ambaye anaweza kumfikia mtu akaenda kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Yeye ameona la muhimu sana kwa sababu vijana wake tunafanya. Kwa nini yeye baba yetu asifanye? Ndio maana tuko naye hapa. Huyu kocha wetu anaitwa Julio, ni maarufu sana. Ni Mtanzania mzalendo. Ibwe anapenda kumtania kwamba alijisajili mwenyewe, alijiita katika timu ya taifa. Hatajaitwa lakini kajiita. Alipoulizwa, wewe vipi unakuja? Kwamba mimi sio Burundi, wala sio Rwanda, wala sio Mkenya, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo la msingi ni tunachokifanya ni cha msingi sana. Kwa hiyo ni hayo tu mafupi niliyoyaeleza ndugu zangu. Sina mengi zaidi, nimemwakilisha ndugu yangu Samatta, yupo around, lakini baadaye tutakuwa na mazoezi. Najua mtahitaji content, wanahabari. Pongezi zenu nyingi sana. Tutakuwa pale pia tunafanya mazoezi. Viwanja Amani, tutakupa Amani, tunafanya mazoezi pale saa 2 usiku, lakini msibuguze sasa. Msituzonge, tunajiandaa. Pata time yako, fanya interview, muoji msanii, eti msanii, mwana michezo kwa muda wako. Usimvurugie ratiba kwa sababu tunajiandaa na mechi kesho. Yaani professionally hautakiwi kumdistract mchezaji akiwa anapanga plan za kufanyaje kesho nafanya nini ama nini. Mbaya zaidi kesho siku ya mechi hautaki.